Mautiha. Na tukasema jana iqtadat hikmatullah subhanahu wa ta'ala, ishapita hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaipitisha yeye mwenyewe kwamba yunazil baada albarq, baada ya mweso na radi, basi anateremsha mvua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fayuhyi bihi al-ard, na yahisha ardh baada mautiha, baada ya kufa kwake. Anake ardhi inakuwa kavu, haina mimea, haina mbolea, haina kitu chochote, kavu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala huiteremsha mvua ya. Walau kana almatar jarifan yuhliku hartha al-ard fa innahu yahyi bihi al-ard, yapo ikawa ile mvua inateremka wakati mwingine kama tulivyozungumza kwa wingi, no, pahali pengine inatoka mvua ya mawe, pengine mvua nyingi ikawa inaharibu kila kitu, harf, mazao, mifugo na nini. Pamoja na hayo yote, lakini ardhi huu ina hika. والأرض قبل نزول المطر ميتة، ardhi kabla ya kuteremka mvua na kufa kavu ma vile. Kama nassa Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha fi ayatin kathira, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi, aya nyingi min alquran. Faidha nazala alaiha alma ihtazzat warabat. Waqad jaala Allahu ta'ala mauta al-ard wa hayatiha mathalan limauti nnas. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha kwamba hii ardhi inakufa, anateremsha maji, mvua inafufuka mbele ya macho yetu tunaona, lakini kuna jambo lingine imejificha kwetu, Allah anatukumbusha tusije tukasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala afisha watu, wanakufa watu, lakini baadaye watafufuliwa. Hiyo ajue yaqin, wala sijakakanusha mtu akanusha hatari juu yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu, kama anavyofanya hivi kwenye mvua na ardhi, na vile vile kwetu sisi hashindwi. Kama alivyoeleza katika aya 25 hii, inshallah tukifika huko aya hii 24, tukifika katika 25 natoa ushahidi Sheikh, thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun, kisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama yatakufueni, anakuiteni kutokana na ardhi, hapa mnatoka. Mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatujui aina gani mwito huo. Huo mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala waita watu washakufa miaka alafu sinin, mabilioni ya miaka huko tangu Nabii Adam mpaka ummat Muhammad mpaka mwisho, hakuna anayejua idadi ya miaka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bas, lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakiwaita tu wote watafufuka. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, hakika hayo ni muujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu, ayat liqaumin yaqilun, lakini kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachagua neno hili, kalitaka neno hili mwisho wa aya hii, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili, kwa sababu idh ya'la alladhina yantafi'una bihadhihi alayat, watu wanaipata faida kwa haya maelezo yaliyoelezwa ayati hizo, humul aqala alladhina yatadabbarun, watu wenye akili na watu wenye
Kuzingatia.
Kuzingatia. قد يقول بعض الجهلة ذلك عندما كان الناس لا يعرفون سبب تكون السبب البرق والرعد وما أدراك. Huenda akasema mtu wakati huo wa zamani huo walikuwa hawajui sababu ya mvua wala aina ya mvua wala mawingu wala hii mambo ya radi wala mambo ya barq, na yote hayo hawajui, hawafahamu. Imefahamika. Lakini hivi sasa alhamdulillah, أما اليوم فقد صار الناس يعرفون حقيقة البرق وسببه والرعد. Ama hivi sasa watu wanajua mambo ya mweso inasababishwa na nini, na radi inasababishwa na nini, na mvua inakuwaje, inatoka wapi. Na hivi sasa watu tofauti na watu wa nyuma. Watu wa nyuma naona tu haya mambo, lakini hawajui, hawana ila hawana. Lakini hivi sasa waadraku alkahraba, na hivi sasa wamediriki kahraba wataalamu. Maanake yote haya mambo yanakuja kwa akili. Ikiwa wajua elimu ni akili, na ujinga ni kinyume. Ukisikia mtu akil ana akili, basi ujua akili hiyo inatafuta ilmu, lakini ujinga haitafuti ilmu. Haya mambo yote yanahitajwa hapa inataka akili. Yote haya katika aya hii yote inatumika akili hapa. Kuvumbua mambo ya umeme, mambo ya smaku haya na mengineyo, na akili hiyo hiyo inatafakar kwenye inakwenda kwenye kujua mambo ya mawingu, mambo ya radi, mambo ya mweso na kadhalik, mambo mengi sana. Yote haya akili. Wa anna suhub hii tunaona hizi suhub hizi mawingu haya, mawingu mashhunatun bilkahraba, ina umeme hali ya juu sana. Ina umeme hali ya juu sana. Umeme iliyopo ndani ya mawingu kuliko hiyo imechukuliwa tu ukasikia volt 11,000, 12,000, sikia single phase na three phase na nini, haya yote hayo ni yote chukuliwa, basi hii wingu, mawingu nayaona yale yana umeme hatari, lakini umeme wake huwezi kujua mtu mjinga, hawezi kufahamu mtu mjinga siri iliyopo ndani ya liqaumun yaqilun. Kwa hivyo inapokuja mzigo ule wa mvua na imejaa umeme, na ikija upande mwingine wingu kama hilo, Likija likigongana, Sheikh, hatari sana. Ha? Hapakaliki. Na usione hapa sisi hapa alhamdulillah maafa kama hayo hatuna, lakini nchi nyingine mimi nafahamu hasa utotoni tulipokuwa tunasoma huko Oman, nasoma basi njaa ni zamani. Mimi nafahamu kwamba wakati ule Oman imekuja imeota ghafla tu, bora hapa Unguja yamekuja mambo ya umeme na magari na baskeli, pikipiki, ilikuwa hakuna hayo, ilikuwa ni jangwa kule, jangwa, mimi nafahamu. Lakini elimu, wataalamu, maulamaa wazito wako, lakini mambo ya maendeleo kama haya, sinaati hizi ilikuwa imeakhirika kule, kwa sababu ni jangwa kavu, ardhi yake ni kiasi ya kuishi wenyewe tu, basatini zile, wakulima, mambo ya mitende na nini, ni kiasi na nini, lakini hawahimili wageni kutoka watu mbali kuja kutafuta maisha kule, na watu wenye asili ya Uislamu unafahamu, hasa madhhabi ya Ibadhi, pahala popote walipo huwa wanapeleka watoto wao kwenda kusoma ilmu ya, lakini sasa kosa iliyofanyika haikuenezwa elimu kila kipembe, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kueneza elimu kila sehemu, kuweka madaris, mashule, na ikawa serikali na ina
Ina monitor.
Hawakuwa na uwezo huo. Ile nafahamu. Sasa tukitoka sisi watoto, wakati watoto, lakini wakati ule hakuna mazingira kama ya sasa. Ilikuwa hewa ni safi na uzima, ilikuwa tunakula chakula kidogo tu, tende na haya mambo ya maziwa haya na nini, lakini tukiamka bwana, mashaallah wazima. Nikikwambieni hamwezi kuamini. Tunakuwa katika karia yetu, kijiji chetu sisi, kama huko sehemu ya Albatna, tunakuwa tunapitana, watoto wale wanampitia wenzake, anapitia wenzake mpaka tukakamilika. Tukishakamilika, wajua madrasa iko wapi? Shekhe, huwezi kuamini. Kama mfano tuko hapa Kagera, hapa si Kagera hapa, huwezi kuamini. Nikwambie Temeke, huwezi kuamini. Tunatoka kwa miguu na tunakuja kwa miguu, na wakati mwingine tunapambana na ramla. Kuna kitu kinaitwa ramla wakati wa jua, unafahamu, hamna viatu, viatu hamna, kuna miti miti hivi. Basi tunatoka pale, kunafahamu, mbio mbio mpaka tukafika kwenye mti ule, wakati wa ramdha, jua kali, ya, changa mtupa, kuna mambo ya barabara na nini. Basi ukitazama ishafanya alama. Na tunapita wakati mwingine kwenye mabustani ya watu wanatukaribisha wakati mwingine, maanake tunaheshimika tukionekana vile hao watoto wanakwenda kusoma. Basi madrasa ipo kama Temeke wakati mwingine, kwa sababu eneo hiyo hakuna. Eneo hii kuna madaris madogo madogo tu ile ya Qur'ani nini hivi, lakini madrasa kubwa tena, madrasa yenyewe sio kama skuli hivi sasa na nini, hapana, ni maeneo hivi, siku nyingine chini ya mti watoto wamejaa, na halafu kuna nguzo pale na kamba, nguzo hii nguzo, mtoto akionekana anafanya makosa au nini, anafungwa kamba hivi, atandikwa mkwaju juani.
Sisi tumelelewa, lakini malezi yetu tuliolelewa yamesha haribika haribika kutokana na, lakini malezi tuliokuwa tukipewa malezi tukitia adabu kweli si mchezo. Maanake mtoto na akienda na nyoka utaona hawezi kusema maneno ya matusi au mambo ya kipuuzi au nini na nini. Kitu kikubwa sana sisi tulikuwa tunapigana tu basi, lakini mambo mengine, mambo ya kipuuzi puuzi haya. Basi nakusudia kuyazungumza haya, tunapambana wakati mwingine na radi njiani, la ilaha illa Allah, hatari. Sasa wanafurahia Waarabuni, wanafurahia sana ile mvua, wanafurahia, lakini ikija ikipiga radi utaona maana yake unaweka vidole kwenye masikio namna hivi, na halafu una mahala pa kukimbilia. Na hii mvua ya mawe, mimi nafsi yangu shapambana nayo, lakini sema alhamdulillah haikuwa kubwa, ni ndogo ndogo, lakini inaleta alama kwenye milani. Tunakimbilia kwenye mti, tunakaa kwenye mti hivi, tunangojea ile mvua ikatike ile ya barafu. Ikikatika mvua ya kawaida, tunaona raha. Basi ni hali kadhalika hiyo mambo haya yote, kujua mawingu, radi, mweso na mengine, au si kama sawa, unafahamu, yote hii inataka akili, nafahamika. Basi hii wingu naiona maliatun bilkahraba, imejaa umeme, umeme hali ya juu sana. Sasa ikija hii na hii ikigongana na mwenzake, wewe utaona ni maji, lakini umeme inaingia kwenye maji, au sio? Basi kutokana na hiyo wingu ambaye tani ngapi kwa matani miati, Ukija kama unapima ile wingu, wewe fikiri maji inaitoka, kuja kupima wewe maji tani ngapi? Usiku na mchana inapita tena, inachukua kila kitu, inatokana na nini? Kwenye wingu. Wewe ukitazama, ukija ukipima hapa ziwa, ukitazama maji iliyomo ndani ya ziwa pale, wafikiri lita ngapi? Basi ile ziwa ile haifai chochote mbele ya wingu lingine ambayo ile. Unaona ziwa liko juu linatembea, maji matupu. Tazama, inna fi dhalika la ayat. Leo wewe ukija ukiona ziwa hapa limetoka na maji yake linatembea, utaonaje? Lakini lile wingu pale lina maji ndani yake kuliko ile ziwa. Na halafu kuna umeme hali ya juu sana. Na ile siku nyingine wewe ukiona ile wingu limejaa sana lina uhatari, basi ndege hapiti pale. Ha? Ndege hiyo tunaipanda hii haipiti pale, lazima ipite juu yake, hawezi kupambana na
Na maji.
Ina uhatari mkubwa. Kama ndege ione wingu ikiingia tu ni hatari. Kuna mambo chungu mzima ndani yake mle, kuna umeme, kuna smaku, kuna mambo chungu mzima ndani ya yeah. Sasa ile kija ikigonga leo kitu kidogo tu unafahamu gari inatoka huku na gari nyingine inatoka huku.
Tani ngapi hiyo gari? Ufikirie wewe. Inakuja na spidi kiasi spidi 120 na ile inakuja kiasi spidi 120. Halafu ikaje ikagongana uso kwa uso, vipi? Lakini na ile inagongana na siku nyingine sio wingu moja tu inagongana, wingu inatoka huko inajitegemea na wingu, wewe unaona pahali pamoja, lakini kila wingu inajitegemea. Sasa kija ikigongana, ikitoka ile umeme iliyopo ndani ya ndio unaiona wewe ile shoti. Wewe chukua waya ya umeme hivi, halafu gonganisha hivi. Chukua umeme ya, usichukue three phase, chukua hii single phase tu, alafu chukua hivi gonganisha hivi, vipi? Na ukija kama hamna plastic pale, hamna kinga kati yako wewe na yeye, wafikiri utasalimika? Itakauka damu yote ghafla tu, ukija ukitazama hata damu hamna. Kwa hivyo wingu limechukua maji mengi pamoja na maji, lakini kuna umeme hali ya juu sana, hali ya juu sana. Wa anna tasadum baina hadaini suhub والاحتكاك بين هاتين الطاقتين يولد ضوءا, ndio hii ile kugongana ndio inatoka ile ile shot, hii shot inatoka, na shot yake ile ni hatari sana. Ikiwa uko karibu na nini, basi macho inavuta, unapofuka mara moja, na watu washapofuka. Lakini sisi hapa alhamdulillah, mambo kama haya hatuna, alhamdulillah. Lakini kwa mahali nyingine wanapata maafa makubwa sana kwenye hiyo albarq, ndio khaufan wa tamaan. Walakin wa in kunta ta'lam, yapo ikawa najua na elimu nafahamu nasoma yote haya, fama yudrika aqibat albarq, huwezi kujua mwisho wa ile barq, huwezi kujua mwisho wake nini itafanya na inakwenda wapi. Maanake ile albarq, ile shoti yake ni kubwa mno, inakwenda kwenye sehemu ile sehemu yote, na hapa hewa kuna jarathimu wengi sana, hajui, hakuna na anayejua idadi yake na wingi wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuja napiga shoti ile, basi wale wadudu wanakufa, halafu inakuja inanyesha mvua inakumba ile wale wadudu tayari ni mbolea kwa miti, mbolea kwa miti. Yote haya inataka nini? Akili. Maelezo yote haya na mambo yote, elimu inataka akili, qaumun yaqilun. Basi hakuna anayejua akiba, mwisho wa ile barq, kitu gani inafanya, wewe huwezi kujua, na halafu inakwenda wapi. Na tunaamini kwamba hakuna kitu kinachopotea, ha? Hakuna kitu kinachopotea. Ile pia mweso namna ile, wewe unaona kama inapotea, lakini haipotei. Inakwenda wapi? Wapi inakwenda? Yote hii arshadahum Allah ilayhi, kwa akili waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kawaongoza Allah kuyajua hayo.
Sio inafahamika? Allah subhanahu wa ta'ala, yote mambo yake yote haya asrari yake ayat, na Allah subhanahu wa ta'ala arshada khalqihi, kaongoza kwa kuyajua haya. Leti kama Allah subhanahu wa ta'ala hataki uyajua haya, utayajua? Mbona wanyama hawakufika mahali? Kuna viumbe chungu mzima hapa duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa kuyajua haya, kampa nani? Binadamu. Arshadahum ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala kaongoza kujua haya. Na khilafu Allah subhanahu wa ta'ala arshadahum kujikinga na mambo haya bil a'mida, wakajua haya amida. Unajua amida? Sio nguzo. Amida iliyokusudiwa haya hapa ni kitu kinaitwa earth ile mnaijua
Earthing.
Ile ina mambo adhimu ile na ilmu kubwa sana, na yote hayo ni inatumia nini? Akili ya kujikinga na maafa ya umeme. Kwa hivyo muhimu sana ile earth ni kinga ya kuzima nguvu za umeme zile, na bila ardhi shekhe ni hatari. Msije mkakubali fundi aje katika nyumba yako kufanyia wiring na khilafu ardhi asikuwekee. Lazima ardhi itembee kila mahala, kwa sababu ile Allah subhanahu wa ta'ala kampa akili binadamu namna ya kujikinga na maafa ya umeme. Ushafahamu? Mtu asikubali kunafahamu kutumia chombo kwanza, tazama ardhi imo. Kuna vitu vingine havina, lakini huwezi kukuta chombo imetengenezwa bila ardhi, na ikiwa hamna ardhi ni makosa, na ikiwa ardhi haifanya kazi ni hatari. Ukila short yake bwana ni mbaya sana, lakini ardhi inasaidia, na Allah subhanahu wa ta'ala kawapa irshadi ya kutengeneza hizi amida. Lakini pamoja na hiyo, hata hiyo umeme mkubwa inapita njiani ile shekhi, ikiwa haina ardhi ni hatari. Lazima tu majumbani, lazima tu ardhi. Hizi amida ni muhimu sana. Lakini pamoja na haya, wataalamu hao wenye akili wanajigamba kwamba wao wametengeneza hizo ardhi ya kujikinga kwenye umeme, sawa, lakini aliyokuongoza nani? Ha? Mpaka ukaipata hiyo umeme nani? Akili hii kwanza kakupa nani? Ha? Baada ya kukupa akili akakuongoza ukajua hizi amida na mingineyo, ukajiweza kujikinga na maafa ya umeme, wewe ukaweza ukajikinga. Wewe nenda, lakini huwezi kwenda upande Na ayati ya Allah au neema ya Allah au uwezo wa Allah ndio aliyokupa. Akili kakupa Allah, hii ilmu kakupa Allah, kila kitu kakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa hivyo huna njia ya kuji yeah. Naam.
Sasa kumbe tumekatazwa tusifanye uchunguzi, tusimchunguze Mungu, lakini vitu vyake alivyoviumba tunaweza kuvichunguza.
Ndio somo lenyewe.
Mtu mwingine anakwambia bwana, Mungu akishaamua kitu na mtume wake hamna kuchunguza tena. Kweli ni sahihi.
Swala hii Sheikh Abdallah ni refu sana. Sheikh Salmi rahimahullah anasema wama ata min Allahi wa rasulih fafuqu ras wal ain, kitu kinachotokana na Allah na mjumbe wake fuqu ras wal ain, maanake tunaikubali. Fuqu ras wal ain ni neno ambalo Waarabu wanatumia kwamba juu ya kichwa na macho, ina maana
mzigo
unakubali maana yake kila kitu. Fuqu ras maana yake kutumia akili kwa maana yake kutumia akili na muona kila kitu alicholeta Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya Qur'an na kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitaki hapa, usitaki mambo kufanya uchunguzi. Fanya uchunguzi, lakini uikubali tu moja kwa moja. Chunguzi fanya, haikatazi uchunguzi, anafahamu.
Sina shaka.
Aha, kitu Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo mengine unaweza kufanyia uchunguzi ukapata faida ndani yake. Kuna mambo mengine ufuate amri tu. Fama ata min Allah wa rasuli fafuqa ar-ras wal ain. Fama ata min as-sahaba, na kitu chochote inatokana na masahaba, fabadhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud. Kutokana na masahaba, juhudi yao na ufahamu wao na madaris yao na ilmu yao masahaba, baadhi yake tunakubali na baadhi nyingine Aha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao si mitume wale binadamu, anaweza kakosea, tofauti na mtume, ushafahamu, tofauti na Qur'an. Kwa hivyo kila unachokipata kwa masahaba fanya uchunguzi, sahihi si sahihi, kwa sababu yule ni bashar kama sisi, anaweza akawa akafahamu vibaya lakini wama ata min at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in, na kitu chochote inatokana na tabi'in baada ya masahaba na wengine maaluma wengine, fahum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume. Chunguza nini maana yake. Wewe katika sala, mfano tunakupa, wajua unatoa mfano kwa kitu tunachozoea sana. Wewe umekuja umekuta watu wengine wanaachia mkono, wengine wanakunja mkono, inatoka wapi hii? Unasikia inatokana na imam fulani, inatokana na alim fulani, au sio? Hivi na hivi. Basi ulale tu wewe, inatakiwa ulale tu. Sasa lazima uchunguze, kwa nini hawa wengine wanakunja mkono na kwa nini wanaachia mkono? Fanya juhudi uitafute, fahamu rijal wa nahnu rijal, wanaume na sisi wanaume, sio tu ukae kama si mtrela uburutwe. Haitakikani hivyo. Na mtu yeyote anayefanya hivyo kalala, basi ataulizwa siku ya Kiyama. Sheikh Rashid, kweli si kweli?
Ukiulizwa utajibu nini? Jiandae majibu yako hapa hapa duniani. Ushafahamu? Ukiulizwa we siku ya Kiyama, sasa ibada yako ulikuwa ukifanya we unavaa nguo refu
Ndio.
Na Mtume kakukataza wewe nguo refu, nguo refu ya kike si ya kiume. Nguo ya kiume lazima fundo itoke nje ya mguu, ionekana kila mtu aone. Haidhuru, lakini iwe pale juu ionekane alhasan kipimo. Na Mtume kakueleza hivyo. Sasa ukafanya kinyume na maelekezo ya Mtume, utajibu nini? Jiandaa majibu hapa hapa duniani kwanza, jiandaa hapa hapa.
Nasema tumeona baadhi ya mashehe wetu wamevaa majoho na vilemba na kokota mawe.
Lam yataabadana Allah ala qawli qail sheikh, Mwenyezi Mungu hakutuletea ibada kwa kufata mashekhe, katuletea ibada kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhi yoyote ukimwona anamfuata Mtume fafuku ras wal ain, ikiwa na mkhalifu Mtume basi mtupie mwenyewe, na utaulizwa siku ya Kiyama, kwani yule shekhe yule ukimwona ndiyo Mtume? Ha?
Kiongozi ni kiongozi.
Ha? Ni kiongozi, lakini uongozi wake lazima mfuate Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Uongozi yoyote lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mwisho wa mitume, hakuna tena mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku ya Kiyama hakuna tena mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe ibada zako ukitaka ziwe sahihi, mfuate mtume. Shekhe, mashekhe wakifarikiana wakikhtilifiana katika masala yoyote vile, huruhusiwi tu kufuata shekhe unayotaka wewe. Lazima ukimfuata huyo shekhe na yule anayemkhalifu yule shekhe, fatiliza, usianze kutoa midomo, wala hawana sala wala lelele. Hapana, huna ruhusa hiyo. Sheikh Salman anatuambia nini? Johar, wakhudh bima qala ulil khilafi in lam tajid fi kutubi al-aslafi. Kwambia nini? Kiongozi ambaye wa maibadhi hawa anakwambia watu waliohtalifiana nao, watu waliohtalifiana nao, fanya uchunguzi, na ikiwa masala hukuipata katika madhhabi yako, fuata, huwe mwanamme, fuata madhhabi yako, fanya uchunguzi madhhabi ya mwenzako. Hakwambii uwe ibadhi, kaa Ugande, unafahamu, usitaki kujua mambo ya Sunni. Hapana, lazima uwe makini, soma madhhabi yako na soma madhhabi ya wengine, unafahamu, changanika we kwa sababu utaijua vipi sahihi ikiwa hukuisoma madhhabi ya wenzako?
Wengine
Soma madhhabi yako, soma na madhhabi ya wenzako, ili upate kujua haki iko wapi. Ukiona katika madhhabi yako kuna mashkil na madhhabi ya mwenzako ndiyo sahihi, fuata sahihi wewe, usifuate madhhabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kutuletea madhahib hapa. Madhahib imetengenezwa tu na watu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe chunguza, Haki iko wapi? Wakhudh bima qala ulul khilaf, chukua hata kwa masunia, chukua. Unafahamu? Ikiwa unaona masala huku ni
Na mushkil
sio ukae ugande tu mahala ugande tu vile vile, hapana. Kani hivi masul siku ya kiyama, wewe masul. Sasa unakuja hapa unakuta wewe watu wanakunja mkono katika sala na wengine wanaacha mkono, uwafikiri wewe unaruhusiwa kulala tu hivyo usingizi? Leo wewe ukiona njaa na chakula utakwenda kuomba, ndio utakwenda kufanya kazi hapo, kufagia barabarani, kwa sababu tumbo hamna, watu nyumbani hakuna chakula, si utalala kweli ati? Sasa hii kitu cha kupita njia tu namna hivi. Sasa unaona maafa kama hiyo katika dini, maafa katika kilwili chako hichi inaondoka mara moja, naweza kuondoka, lakini huko ndio panapo. Sasa wewe ukae tu hivi hivi, lazima ujue madhhabi yako, ujue madhhabi ya Muislamu zako, uelewe. Ikiwa hukujua, basi utakuwa fitna siku zote, watu mgongano wanagongana, kila mmoja anamkafirisha mwenzake. Lakini ukijua hoja zako mahala uliposhika, ukijua hoja ya mwenzako, unafahamu mahala uliposhika, utatulia shekhe.
makini.
Aha, kwa makini. Lakini sisi kazi yetu basi kutafuta mlo tu basi, ukishashiba unakwenda kulala basi, huna haja na mambo hayo. Na haya ni muhimu kuyajua, muhimu sana kuyajua, muhimu kufahamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man amila minkum amalan falyutqinhu, kazi yoyote ukiifanya basi uifanye kwa itikani, kwa uhakika, kwa ikhlas, kwa nia safi. Na ibada inatakiwa ufanye uchunguzi hali ya juu. Ibada si mchezo, sala si mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini, sala ndiyo nguzo ya dini. Sasa utajengaje nyumba ya ghorofa bila nguzo? Uweze kufanikiwa? Kwa hivyo fanya uchunguzi, sio kazi yako utakaa wewe unakunja mkono halafu wenzako aliokuwa hawakunji mkono kaambia hawana sala, au wewe una hukunji mkono ukaona watu wanaokunja mkono haitakiwi shekhe hivyo, haitakiwi kabisa hivyo, na itakuwa siku zote mgongano. Lakini soma huku na huku, soma huku na huku.
Na shekhe, baadhi ya wanasayansi wanazichunguza hizi aya za Qur'ani, wako sahihi?
Wanachunguza
Wanazitafutia utafiti kama Mtume Mwenyezi Mungu anaposema min ayatihi, katika dalili zake ni usiku, usiku na mchana.
ni
Sasa usiku na mchana nini? Wanafanyia uchunguzi kuna nini? Sasa wana makosa,
Hawana makosa. Allah subhanahu wa ta'ala sanurihim ayatina, tutaonesha muujiza yetu fil afaqi wa fi anfusihim. Sasa ukifanya anajua Allah subhanahu wa ta'ala kama hawa watafanya uchunguzi, na anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawezi kuona makosa, hawezi kuona makosa.
Kwenye swala la mavazi isivuke kifundo au kikionekana. Je, swala la soksi na viatu virefu?
Bibi
Swala la soksi na viatu virefu
haina neno, haina neno.
haya neno. Kwa hiyo ile inakatazwa kutoka juu kwenda chini.
Aha, lakini ukivaa socks hakuna tatizo, ukivaa khofa hakuna tatizo, ukivaa vile viatu vile
Na nini hikma yake?
ile matope ile, hana tatizo. Ukijifunika wakati wa kulala baridi, haina matatizo. Nguo tu, kuna siri gani ndani yake? Ni kubwa siri iliyopo ndani yake. Asende sisitiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi nyingi, ahadithi nyingi sana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema thalathatun la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama wa lahum adhabun alim. Watu watatu hawa hawatazami Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho ya rehma, wala hawatasema nao wa kiyama, na watapata adhabu kali. Thalathatun, watu watatu. Mmoja kabisa almusbil. Na hii suala hii haiko kwa maibadhi tu. Nendeni mkatazama katika Sahih al-Bukhari na Muslim, maima wa Masuni, tazameni nyende zao na vitabu vyao. Usione mtu anakuja hivi sasa watu wanajifanyia mambo akasema mimi Suni naruhusiwa. Oh, Suni naruhusiwa na nani? Wewe unamfuata nani? Nani unamfuata? Wajua mimi hii kitu nimeona maafa makubwa na naona uchungu sana, ndio nawatakia wenzangu wajitoe kwenye jangwa hili, ni hatari sana. Mtu anaweza kusalisha na nguo refu, watu umma nyuma yake, madhambi yote ila sala unabeba juu ya shingo yako. Wewe utakwenda na kitu gani siku ya Kiyama? Utakwenda kueleza nini siku ya Kiyama? Laiti kama mambo haya unavaa peke yako, enda kwa masala nyingine, lakini unachukua dhamana ya watu na halafu unang'ang'ania, unataka pale kusalisha. Utaona mtu akija pale, utaona ikiwa kusalisha wewe basi, la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Mashakili makubwa.
Ama matatu ni hapo.
Hajajua matatu ni yapi.
Wakati inafika, lakini mmoja
Ngoja hajamaliza sasa.
Sasa hajajibu shekhe, kauliza vipi nyingine?
man baa silatahu bilhalaf alkadhib, yule mwenye kuuza biashara yake kwa yamini ya uongo. Wallahi nimenunua mimi shilingi 10,000, nataka shilingi 500 tu basi. Unafahamu, kumbe uongo, kanunua siku nyingine na khalafu ya nini yote haya. Huyu vile vile ni mtu ambayo ni hatari sana huyu. Na watatu man batat, mwenye kulala hali ya kuwa zawjuha alayha sakht, yule kamudhi mwanamke kamudhi mumewe mpaka ikawa kalala hali ya kuwa na wengine. Hizi hadithi inakuja kwa sigha aina nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam
La kwanza hujafafanua, umetaja kwa lugha.
Musbil anasema mtaji musbil hujafafanua. Ya mwanzo umesema musbil.
La mwanzo umetaja kwa Muslim maana yake nini?
Musbil mwenye kuwa nguo refu ambayo kupita kifundo, inatakiwa kifundo, ikiwa suruali, ikiwa shuka, ikiwa seruni, ikiwa kanzu, ikiwa joho, ikiwa vazi lolote, fundo litoka nje ya mwanamume. Ama mwanamke anaruhusiwa, mwanamke anaruhusiwa kuburuta nguo dhiraa mzima. Anaweza mwanamke wewe huwezi, mwanamume hawezi kusali na nguo refu ya mwanamke. Akisali nguo yote na
Sasa shekhe, Kariakoo imejaa maji ya maji na wanawake wakikokota vile alafu
ya si kwa ajili ya utohara shekhe, si kwa ajili ya utohara, kwa ajili ya nidhamu ya mavazi ni hiyo. Ikiwa tohara haya, ukisema ni tohara, basi pahali pengine misikitini pote, kila mahala kuna Najisi, sio kuburuta, lakini nafsi ya nguo ni haram. Mwanamume kuvaa nguo refu haram, haram, haram. Sasa mtu akitafuta kirakaa ya kutaka kuvaa nguo refu ni khiari yake, atakuja kuiona siku ya Kiyama huko endako.
Yeye anataajabu ile ya kike kwa sababu inaburutika, anasema Kariakoo kuchafu.
Hakuna wao si shekhe, katika sharia kila kitu tahir mpaka isimame hoja kwamba hii ni najisi. Ushafahamu, hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitie mambo ya mashaka. Viatu hii viatu, si unavaa viatu, watu wengi wasema viatu najisi. Hamna viatu tahir mpaka isimame hoja kwamba umekanyaga najisi au yuko najisi ndani yake. Hii nguo zako hizi unahesabu kwamba ni tahir mpaka ithibiti hoja kwamba inanajisika.
No.
Sasa mambo kujitia wasiwasi, hii wasiwasi ni kitu kibaya sana. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahamna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.